Naomba nijikite kwenye hili swala la bandari na ulinzi wa rasilimali yetu. Kama alivyosema Soka na wadau wengine wamekuwa wakizungumza sana kuhusu bandari, lakini mimi toka hili sakata limeanza sijakaa nikaongea sehemu yoyote ile.
Ndio,
Na nafikiri kwa sababu nilifikiri kuna maeneo fulani fulani ambayo ni lazima Watanzania tuweze kujua na namna ambavyo hizi propaganda zinavyoendelea kwenye hili swala, na kuona kama vile watu ambao wana question legality ya huu mkataba, mapungufu ya huu mkataba, ni kama vile wahitaji wawekezaji. Sisi tunajua kwamba nchi yetu ina viongozi legelege, ina watu ambao hawana maono ya mbali, na ndio maana ni muhimu sana wawekezaji wakaja kutusaidia, maana sisi inaonekana hatuwezi, hatujapata elimu ya kutosha na vitu vya namna hiyo, inaonekana hatuwezi, ndio maana tunahitaji hao watu.
kweli, ndio.
Na sisi hatujawahi kusema kwamba
By the way, Jebra, umeona na wasomi huko wa University of Dar es Salaam wito wamesema tunahitaji wawekezaji, wamefanya tathmini, hatuna.
ya misingi, ndio maana tumefika hatua hii hapa, lakini lazima tukubaliane kwamba wawekezaji tunawahitaji, lakini sio kwa nature ya mkataba wa namna hii. Our problem sio uwekezaji. Wawekezaji wapo wengi sana na hawataisha, wataendelea kuwepo, lakini tatizo wengi, tuko wanasheria wengi sana kwenye nchi hii, wengine wako serikalini, wengi wana akili.
Sawa sawa,
Kwa nini tunaingia mkataba wa namna hii? Ndio shida iko hapo. Na mimi nafikiri kuna maeneo kama 11 hivi, naomba niyagusie kidogo nione kama kuona kwamba ni kweli tunaweza tukaingia mkataba wa namna hii.
karibu sana.
Lakini kwenye tunashukuru kuna watu wengine ambao wameshafungua kesi Mbeya, na najua kuna watu wengine kama kina Dr. Inshallah wanajipanga na wenyewe kufungua kesi, lakini pia sisi tunajipanga kufungua kesi Mahakama ya Afrika Mashariki. Kwa Mahakama ya Afrika Mashariki tunaamini kama walikubaliana kwamba katika matendo yao yote kama wana
Ndio, na iliingia Jebra ni kama uliomba.
samahani kidogo, simu iliingia, simu zimekuwa nyingi kidogo.
Yeah. Pole, najua ndio siku ya birthday, wanakutafuta birthday boy.
Watahakikisha
Haya basi, kesi hiyo ya Afrika Mashariki ambayo ya Mahakama ya Afrika Mashariki ambayo ni ya kimataifa.
yes,
Ehe.
ambao tunaamini kwamba watakuwa independent katika kulisikiza hili jambo. Kwa hiyo kuna maeneo kadhaa ambao tunafanya research bado tunaangalia tuone kweli ni sahihi kuingia kwenye mkataba wa namna hii. Intergovernmental agreement ambayo ni framework ya mkataba ambao Tanzania kama nchi wanachama tumeingia na Dubai. We are still question kama Dubai ina katika leo ina element za kufikiri kwamba it's a government ambao mnaweza mkaingia nayo state, ina qualifications za kuitwa government as a government kutokana na convention mbalimbali ambazo zinajulikana duniani zina quality ya government. So bado tuna question kuhusiana na uwezo wa Dubai kuingia mkataba na Tanzania. Lakini pia Article 7 za kulinda rasilimali. Kwa hiyo tunaainisha kuangalia rasilimali,
Ehe, hiyo article namba 7, yani ibara ya 7 ya katiba, si ndio?
ibara ya 27 ya katiba ambayo inatoa wajibu wa kulinda rasilimali.
27, ndio.
Kwa mkataba huu umelinda rasilimali. So tutaainisha rasilimali na kuangalia kwa namna gani Tanzania kwa mkataba huu hatujalinda rasilimali zetu. Lakini pia tunaangalia process ya namna mpaka walipofika hatua ya kuangalia kuingia kwenye mkataba wa IGA kama kweli Procurement Act ilifuatwa. Sisi bado hiyo ni tatizo. Lakini pia tunaangalia eneo jingine, wakati serikali inaingia kwenye intergovernmental agreement ya namna hii, je, sheria yetu ya mikataba inasema nini kuhusiana na contingency contract, mikataba ambayo itakuja mbele? Na tunaingia mikataba kuhusiana na mikataba ambayo inakuja mbele ambayo bado hatujui hiyo mikataba itakuwaje. Kifungu cha 31 cha sheria yetu ya mikataba kinatoa mwongozo kwenye mikataba ya namna hiyo. Lakini pia tunaangalia huu mkataba wa IGA ambao tunaona una commercial element, any commercial interest au any commercial element, lakini huu ni mkataba wa biashara. Je, tuna kwa namna gani tunaweza tukaingia mkataba wa biashara wa namna hii bila kuwa na consideration kwamba miongoni mwa misingi mikubwa ya mkataba wowote ni lazima mkataba uwe na exchange, kwamba tunatoa bandari, wewe unatupa nini? Lazima vitu viwe wazi, lazima ijulikane, hata kama ni shilingi 100, shilingi 2. Mwezi kuwa na mkataba ambao hauna thamani yoyote, hauna kitu ambacho mnabadilishana. Kwa hiyo sisi kwa kupitia mkataba tumesoma tukaona hapana, consideration hamna kwenye mkataba wa namna hii. Lakini pia tunaangalia kama process nzima ya utungwaji au kuingiwa kwa huu mkataba Kubaliana au ulifuata misingi ya public participation? Umma wa Tanzania umeshirikishwa kwa kiasi gani? Muda huu tunaangalia process za bunge, tunaangalia muda wa notice ambao tulipewa kupeleka maoni, kama kweli kulikuwa kuna nia ya dhati ya kuushirikisha umma. Lakini sisi tunaona kwa vitendo vile vya bunge public participation haikuwa meaningful au haikuwepo kabisa. Lakini pia tunaangalia mkataba huu ambao tayari unaonekana ni enforceable. Una mkataba bila consideration hauwezi kuwa enforceable. Yaani hauwezi kuwa na mkataba ambao hauna mabadilishano. Yaani sawa sawa useme kuna mkataba tumeingia ambao mimi hata kama ni shilingi 2, shilingi 3, lakini lazima kuwe kuna exchange, lazima kuwe kuna consideration. Kwa hiyo tunaona mkataba wa namna hii bado hauko sawa. Lakini pia tunaangalia mkataba wa namna hii ambao tumeingia, ambao ni huu mkataba wa IGA ambao una masharti mengi mengi, ambao tutaangalia, je, reasonability ya masharti ni sawa? The reason behind ya masharti ukiyasoma unaona kweli ni jambo ambayo yana sababu, yana mantiki katika reasonable man.
Inaleta mantiki. Ndio.
Kwa mtu wa kawaida mwenye akili ya kawaida kweli unaweza ukaingia commercial agreement ya namna hii, alafu hiyo commercial agreement ukailazimisha iwe ratified na bunge, lakini bado ukasema commercial agreement ya namna hii itungiwe sheria maalum, yani bunge likae litunge sheria maalum ya kumlinda huyu jamaa kipindi chote atakachokuwepo, kwamba sio kuridhia tu. Ibara 20 itunge sheria maalum ya kuhakikisha kwamba hii commercial transaction hao jamaa kunakuwa kuna sheria ambayo inawasimamia na hizi element zote zinakuwa reflected kwenye sheria hiyo, including hizo land rights ambao umejiwekea, incentive ambao umezitaka kwamba lazima ziwepo, mambo ya ajira na mtindo wa namna hiyo, kwa sababu hata hiyo concept ya ajira kwa namna clause aliyoweka ni kama hamna kitu, yaani hamna element yoyote kuhusiana na ajira za wazawa.
Ardhi. Ndio.
Huwezi ukasema bana Watanzania watapata ajira kiasi hichi, hamna kwenye mkataba. Huwezi ukasema kwamba tunaona bado kuna clause nyingi ambazo it's unreasonable so kwenye nchi sasa kuweka clause ya namna hii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hello,
Ya, unasikika, nadhani ulipigiwa tena.
tunasikika?
Ehe.
Ehe. Kwa hiyo nikasema kwamba kuna clause kadhaa ambazo tunaziangalia, basi tunaona these clauses, hizi clause sio reasonable kwa mtu wa kawaida katika dunia ya kisasa kuingia kwenye mkataba wa namna hii.
Ndio nasikia.
Lakini pia tuangalie, je, mkataba huu namna ambavyo umeingia umecomply na zile kanuni ambazo zinaliongoza bunge ambazo zina process nzima za uingiaji wa mikataba ya namna hii.
Bunge. Ehe. Kanuni, yes, kanuni za uendeshaji wa bunge.
Tunaona sisi bado hazikuwa complied maeneo mbalimbali ikiwemo na hiyo principle ya public participation kwenye utungaji wa mikataba ya namna hii. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wake unaona kabisa kuna kesi ya msingi kwenye hili eneo ambalo mimi msisitizo wangu ni kwamba watu wanaweza, tunatakiwa tutimize wajibu wa aina mbalimbali katika huu mchakato mzima. Wajibu sio aina moja katika mchakato huu. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wakaelewa kwamba tatizo letu sio mwekezaji, tatizo ni tunaingia katika maeneo gani. Sasa mkataba wa namna hii, nimemsikia mwanasheria mkuu wa serikali anasema kwamba hamna kipengele cha mkataba wa miaka 100, hamna kipengele ambacho kinasema mkataba huu ni wa forever. Lakini kama
Utakapoisha, tukiuliza mradi unaisha lini hatupewi majibu. Hapo sasa.
mkataba umeingia mkataba ambao hauna ukomo, na hiyo miradi mikataba mingine midogo midogo haujui itakuwaje. Ndio maana tukasema kwamba kwa lugha ya rahisi ili watu waweze kuelewa ni kwamba mkataba huu kama wa IGA ni framework ya mikataba midogo midogo mbalimbali ambao tuseme kama ndo katiba ya mikataba mingine midogo midogo. Sasa unapokuwa na msingi mbovu eti ukategemea mikataba midogo midogo iwe bora zaidi, tutakuwa tunajidanganya. Ni sawa sana kusema kwamba, nilitoa mfano, ni sawa sana kusema kwamba hii nyumba tunajenga, acha chini tujengee mchanga tu, juu tutaweka mawe na simenti, alafu kategemea hiyo nyumba itakuwa imara. Haiwezi kuwa. Au usema sawa sawa una nyumba, yani nyumba yako unasema mimi nyumba yangu hii hapa, lakini mpangaji wa nyumba yako ndio unampa funguo ya geti. Wakati wewe geti, yani wewe una funguo ya geti unampa mpangaji aingie ndani. Sasa yeye ndio mwenye nyumba. Kwa hiyo unakuta ni lazima tungeweka mkataba ambao unatoa mwongozo wa hiyo mikataba midogo midogo itakuwaje, kikomo chao ni nini, wazingatie kwenye mambo ya haki zipi, wazingatie kwenye masuala ya ardhi ukomo utakuwaje, kwenye masuala ya ajira za Watanzania hiyo mikataba midogo midogo itakuwaje.
Mingine ambayo sisi hatutaiona, haitakuwa si bungeni. Hiyo mikataba midogo midogo tutaiona saa ngapi? Tutaichambua saa ngapi? Wakaweka miaka 200.
Na je, wako watakuwa wa kuileta tena bungeni?
Mikataba pekee ambayo wanalazimisha kuleta ni ile mikataba ambayo kwa mfano huu wa IGA, wale jamaa walikuwa wajanja sana, wakaweka clause kwamba lazima ikaliviwe bungeni. Lengo ni nini? Ili wapate protection ya kutosha, wapate ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo hii ni sehemu ya azimio la bunge kutokana na mkataba wenyewe na content zake, ni sehemu ya azimio la bunge. Bado wanatakiwa watungie sheria. Kwa hiyo ni sheria ambazo wanataka kuwa kuna ulinzi sahihi kwa wao. Kwa hiyo misingi yote hiyo ipo. Kwa hiyo mtu kusema kwamba huu mkataba sio bure, hapana. Mkataba huu bado tayari baada ya kusaini tu mwanzoni kule, baada ya kusaini kwa watu washaanza kutekeleza kabla hata bunge halijaridhia, wakati bado hujui kwamba tayari utekelezaji ushaanza kwenye maeneo mbalimbali na clause
Kwa hiyo sio karatasi ya kufungia vitumbua, tuseme kwa kifupi.
kuna clause, kuna tayari kuna utekelezaji ushaanza, washakuwa na haki mbalimbali, upembuzi yakinifu si ushaanza, si tathmini ya nini ishaanza, wana uwezo wa kujenga barabara za kwenda kwenye hizo saiti zao, kama ni kwenye hiyo Kwala project si sehemu gani wakajenga barabara. Sasa najiuliza, kwa mfano bunge lisingeridhia hizi hela angelipa nani? Mkataba huu hauna duties na responsibility, una enforceability, una wajibu, una majukumu, una namna ya usimamizi, una namna ya usuluhishi wa migogoro. Kwa hiyo tujue kabisa hiyo mikataba mingine midogo midogo yote itakuwa mibovu kuliko huu ambao tutashindwa kuiona na walazimika kuiona, kwa sababu mkataba pekee walikuwa wanalazimika kupeleka ni huu hapa, kupeleka bungeni. Na wao walikuwa wanapeleka bungeni sio kwa sababu ya transparent, tujidanganye tusidanganye kwamba wanapenda sana uwazi, hamna. Walikuwa wanapeleka bungeni ili wapate ulinzi mzuri.
Lazimika kutangaza kuipeleka bungeni kwamba imepelekwa bungeni baada ya kuvuja.
Yes, lakini pia na kwa kupeleka bungeni ni sehemu ya ulinzi, kwa sababu ni sehemu ya ulinzi kwao, kwa sababu huu mkataba kwa asilimia kubwa unatubana sisi au wabani wao. Bana sisi ukiidhinishwa na bunge, ukiwa sehemu ya sheria yetu, sisi ndio ambao tutaathirika na sisi ndio ambao tunaumia. Kwa hiyo kwa mtazamo ukiuona kuwajibika, sisi ndio tutapelekwa kwenye mabaraza, sisi tutashtakiwa, tutafanya hivi nani, na baada tutaanza kuingia mkataba mingine midogo midogo ambao hatutaiona, hatutapata fursa ya kuchangia, hatutapata maoni, itakuwa tu TPA na wao wameshajiwekea, sio DP World. DP World wapo, lakini pia kwenye mkataba ukisema all mkataba wote
Hebu tusaidie kidogo kuelewa. Unajua Watanzania walikuwa wanajua tu DP World. Hicho kipengele cha project company ambayo ni kampuni ya mradi, intergovernmental agreement ni kampuni gani? Hii kampuni ni ya sababu gani na inaundwa na nani na nani?
Ukiangalia katika mkataba wa namna hii ni kwamba yani hii DP World inaweza ikasajili kampuni nyingine Tanzania ambayo ina mahusiano na DP World, na hii project company
Lakini sio lazima iwe DP World yenyewe, ni ile tu kwamba inaweza ikasema tu ya ndio inakuwa DP World ya Tanzania.
sio lazima, sio yes, labda DP World kampuni fulani imekuja.
Ehe.
Kwa hiyo hapa sio DP World peke yake, ni yani project company ni DP World au kampuni yoyote ambayo itasajiliwa Tanzania ambayo ina mahusiano na DP World ambayo itaingia na project agreement ya Tanzania. Kwa hiyo inawezekana wakaja na nani wapi, hii itakuwa kwa project,
Na wabia wanaweza wakawa Watanzania pia, sio tu kwamba itakuwa ni UAE.
lakini ni kwamba hiyo project company lazima DP World iwe affiliated na hiyo kampuni.
Lakini si bado inaweza ikawa bado na Watanzania pia.
Inaweza kuwa na Watanzania pia ambao wanapiga kelele. Kwa hiyo sio lazima iwe DP World exclusive, inaweza kuwa Tanzania na wengine ambao wanapiga chapuo mkataba huu kuja kunani mkataba huu kwamba ni bora. Ni watu tu ile wanaona mbali kuangalia kwamba hapa tunaingiaje ingiaje kuhakikisha kwamba tunapata chochote kitu. Kwa hiyo ni DP World au a company registered in Tanzania ambayo iko affiliated na DP World. Affiliated kivipi na nini kwa namna gani, ni wao wenyewe wanafahamu namna gani watatekeleza. Kwa hiyo ni makampuni mbalimbali ambayo watakuwepo. Kwa hiyo sio DP World pekee yake. Kwa hiyo ni vizuri tukajua kwamba tunaingia kwenye mtego ambao ni mbaya zaidi. Kwa hiyo mimi nakubaliana sana kabisa na approach ambayo natumia wakina watu wa namna mbalimbali kuhakikisha kwamba mkataba huu wa Tanzania, aidha Tanzania tunajitoa mapema kabla ya matatizo makubwa hayajaanza kuingia kwenye nchi hii, la sivyo tutaingia Sasa
Sasa Jebra, Jebra, kabla hujafikia huko, nilikuwa nataka nihakikishe kwa sababu nilikuwa nataka ufafanue hii ya project company au kampuni ya mradi ambayo inahusika na mradi. Ina maana kwamba mkataba huu pia ambao wananufaika pia kutokana na mkataba huu ambao umeegemea sana upande wa so-called mwekezaji au DP World, basi ina maana hata yale makampuni ambayo yanajihusisha na hii watapata pia.
Yaani tena kwa masharti ya mkataba huu ulivyo, hakuna namna wanaweza wakakosa umiliki wa ardhi.
Ehe,
Yaani hakuna namna incentive wanaweza wakakosa, na bodi na nini tuwalipishwe wote sawa, kila kitu kiwe sawa, yaani hamna namna.
unaona sasa,
Kwa hiyo wako wanalindwa vizuri kabisa na dispute, hata kama ni kampuni iko registered Tanzania, as long as iko affiliated na DP World, tutawakuta kimataifa, wala sio hapa ndani. Kwa hiyo wako protected kwa kiasi kikubwa sana.
ndio maana tunajibiwa mbovu kwamba mahakama ya huku bwana ovyo kabisa. Haya bwana, ngoja. Haya, endelea Jebra bwana, na mimi nimechomekea.
Kwa hiyo
Endelea, endelea.
yes, kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kwamba Watanzania lazima watu lazima wajue kwamba tunaingia katika tope ambalo hatuwezi kutoka kwenye mkataba wa namna hii utekelezaji ukianza na tunapoambiwa kwamba watu hawataki mwekezaji, ni kutoa kwenye laini kuhusiana na content za mkataba, ni kutoa kwenye laini kuhusiana na content za mkataba ambazo watu tumezisoma, ambazo watu wanazielewa. Si rahisi kuwa na mkataba wa namna hii tukautekeleza perfect na tukafikiri tutafaidika na huu mkataba. Huu mkataba utakuwa ni kikwazo sana kwetu, na hawa jamaa kwa exclusive right walizokuwa nazo kwenye huu mkataba, hizi haki walizokuwa nazo kwenye huu mkataba, umiliki wa ardhi huu ukanda wa pwani utakuwa ni wa kwao. Yaani sidhani kama tutakuwa tuna uwezo, serikali itakuwa na uwezo wa namna yoyote ile wa kuwalimit au namna tukigusa chochote itakuwa tutashinda mahakamani kila siku. Yaani serikali itakuwa inashinda mahakamani kutokana na huu mkataba mpaka tutakoma.